Ahmad, rais wa shirikisho hili ama rais wa kandanda barani Afrika, wanafanya ukaguzi katika uwanja. Je, viwango viko namna gani? Wanaangalia vipimo vipo sahihi, carpet iko namna gani, pamoja na kuangalia hali taswira kamili ilivyo. Na kwa hivi sasa twende tukamsikie Arnold Origi anarejea. Huyu tumemkaribisha kwa vifijo baada ya miaka 5 kusalia kule katika klabu yake nchini Finland, lakini hata hivyo amesema bwana, lazima arejee nyumbani na mtu akatai mwito, na kwa hakika tumeitikia naam, njoo bwana utusaidie. Kauli yake ilikuwa ni ipi kuhusiana na mechi hii baada ya kuzungumza na Robinson Okenye hapo jana?
To be back. The people that know me or the people that talked about me, about the national team, knew, and I always told them that this chapter was never closed. I've been away for reasons beyond my control, but yeah, now it feels really, really good to be back. It's not a matter of changing my mind because it's not that I didn't want to play for the national team. As I said before, I was away because of reasons beyond my control. But that's a topic for another day. But immediately it was clear that I was able to play for the national team because I could get back my Kenyan passport. Then there was no doubt if the coach or the federation thought that I was still good enough to do the job, of which they did. And yeah, there was no doubt that I was available and I would honor the call up. So it's not a matter of changing my mind because it's not that I didn't want to play for the national team. If there's one person who has a huge expectation on myself, it's me, because before the football player Arnold Origi, I'm a huge, huge fan of the team and of this country, and like any other fan, I would love to see this country or the national team of Kenya do well, not only qualify and participate, but compete at the Africa Cup of Nations, at the World Cup. So yeah, I have huge expectation on myself, and as well, I am aware that at this point in my career at the national team right now, I'm not the person who'll be looking around to see who can do the job. I know I'm the one people will be looking at to do the job if we're gonna make it, or if we're gonna achieve our goals as a country, as a national team. Then I'm one of those players that people will be looking at. So yeah, and I said before, I'm not back just to play. I'm not back for the sake of the cups. I'm here for history. I'm here to do something that maybe will be talked about by generations after generations, after me. So yeah, I'm not afraid to say that I'm here for something big. I'm not here just for the cups, and I know it comes with pressure, but
Ukimtazama namna alivyo mtaratibu, namna alivyo, ukimtazama mtaratibu, ametulia, usimuone ati ni mpole ukamwita huyu labda ni mjinga mjinga. Ni kipa machachari, ana umri wa miaka 31, lakini experience yake, mikono ya paka, mikono ya kazi. Were, unamzungumziaje Origi kurejea katika kikosi? Je, unaamini bado yeye ana uwezo ule ule na anastahili hii kuwa namba moja?
Hapana ubishi, anastahili kupewa nafasi, manake yupo katika ubora wake, ile experience ambayo amepata katika ngazi za kimataifa. Kumbuka mwaka mara ya kwanza anapewa majukumu kwa ajili ya kuipigania timu ya taifa Kenya Harambee Stars ni katika uwanja wa taifa wa Nyayo mwaka 2005 dhidi ya Ghana. Ghana ilipokuja kucheza mechi ya kirafiki wakielekea Kongo na wakamaliza 2-2 chini ya mwalimu Mohamed Heri, na walipo kutokana mchezo wake ule akapewa nafasi kwa ajili ya kuiwekea timu ya taifa ya Kenya kule Guinea mwaka 2005 katika harakati za kutafuta nafasi ya kutinga katika dimba la dunia, na kazi aliyofanya kule kusema la kweli ilikuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo ndio alifungwa goli 1-0 na ilikuwa ni lugha gongana kati yake na beki kwa maana Zablo na Manaka. Kwa hiyo ile experience ako nayo, baba yake mwenyewe mchezaji wa zamani kwa faida ya Gor Mahia, timu ya taifa, yeye mwenyewe amechezea Tusker, yeye mwenyewe Binamu yake Arnold Origi, Divock Origi. Kwa hiyo nadhani uwezo ako nao, ile experience ako nayo na kila sababu ya kuwajibika pakubwa kwa faida ya timu ya taifa Kenya Harambee Stars.
Basi kwa vile Were kashatuzungumzia kuhusiana na kipa wetu Arnold Origi kwamba anastahili lile taji lake.